Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. E bwana, ni aje? Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa, release wa release yo. Niko na mwanangu hapa.
Yap, yap, KAZOA baba wa watu, baba mdogo KAZOA cha uroho, mzee wa Chido. Bwana niache.
E bwana, kama kawaida yangu unajua nembo ya mtaa na mtaa. Leo niko na chimbo ili hapa na mwanangu, tunaenda kufanya ya kwetu. Sasa kitu cha kwanza ambacho leo tunaanza, mimi nitakuwa sionekani kwanza.
Yeah.
Yaani sionekani kwanza, mwachia huyu mzee wa kula kula. Apige kwanza tukio lake la kwanza, au unasemaje?
Akiwa tukio takatifu, tonge la mtoto, na tonge mbata, tonge chitakidemu, tonge mnicheme mpaka mkome. Hilo.
Na nakukumbusha kwamba Wasafi Betting ndo mkwanja kila beti na ndo ambao wanatupa nguvu kubwa kwenye Hivi ni Kweli. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kujiunga na Wasafi Bet ili uweze kubashiri michezo tofauti tofauti ili uweze kuvuta mkwanja kirahisi. Wewe si unaitumia Wasafi Bet mwanangu?
Chana naitumia chana. Tena wazee wa kubeti chichi. Mpaka morning, mpaka tuhakikishe mikeka yetu imekaa vizuri haijachaniki.
Ndo ofisi yetu ile, ofisi ya pili inaitwa ile.
Ndio fichi yetu.
Mkwanja kila beti Wasafi Betting, naitwa Motown Sanya Jobag Classic, ya miguu mikali, nguo kali unazipata, lakini Abdi Shoes unapata viatu vikali oji. Sasa sikia, siku moja nitakupeleka pale kwa Abdi Shoes pale.
Yeah.
Si umeona raba hii?
Chao.
Najua hivi vitu hujaiva.
Bwana hivyo vitu bwana hivyo navichikiaga tu navionaga tu kwenye ma TV, kwenye maredio, kwenye mitandao ya simu. Bwana ni kiboko.
Abdi Shoes nitamwambia akupe moja.
Abichuji.
4,
Tena sio moja, niambie hizi 10.
10 tena. Tozetu baba.
Sasa hizi machakula gani? Niwekee wali. Asante. Sasa njoo mara moja. Wali shilingi ngapi?
Wali 1500.
Ah. Niongezee chakula kingine.
Nikuongezee?
Ah. Njugu mawe zangu nzuri. Njugu mawe nzuri.
Eh.
Niongezee sahani moja.
Saa nyingine.
Ah, ila kichuma hapana, sani nne kweli. Ah, hapana, Salumu. Sani nne mwanangu. Hiyo ya ngapi? Ya tatu. Hii mimi nimeshindwa kumaliza hizi sani moja tu.
Aya.
Taendelea kushuti kwa hiyo ndo atakuwa ameshiba.
Mchuzi niwekee kwa pembeni eh? Na manjugu mawe niwekee kwa pembeni.
Kwenye bakuli eh? Si ndio? Au mchuzi kwenye bakuli?
Eh? Hata mchuzi kwenye bakuli sio mbaya.
Naomba na ndizi bwana.
Ngapi?
Ngia mbili. Emo. Shilingi ngapi? Sema. Eti wallet yangu siioni. Maana sasa sasa umechukua kwenye gari. Na baada sina hata shilingi 10 hapo. Kwa hapo unafunga saa ngapi?
Tena funga muda sio mrefu. Basi eti kuamini eti uondoke kwa sababu sijui unakokaa nini.
Eh?
Siwezi kusema eti kuamini au uondoke alafu eti urudi tena usijui unakokaa.
Sasa naona kwamba dada yangu samahani sana, mama imeanguka.
Yaani sio kwa hela hiyo, afadhali kwa 500.
Eh?
Hela nyingi mbona.
Naelewa kwamba hii ni biashara. Na mimi nimetoka kule zangu nimekuja huku, nategemea kuja kula. Sasa mimi nitakulaje chakula nikaagize chakula bila kuna nini? Kwa uhakika wa hela.
Nimechukua ndizi mbili hapa, baba sasa anasema sio ati wakala chakula walete shika hizo kwenye gari sijui nini. Huyu baba nimemchukulia ndizi mbili. Sasa sio alete kachukua kwenye gari si vipi kala sasa hapa anakitafuta anasema alete jioni. Sasa anasema kuna chakula.
Eh?
Eti alafu sasa chakula chenyewe chakula kiko kingi hicho. Sahani zote ulichokula.
Ana wangu mbele samahani sana. Mimi nimepanda pale, nimeweka kwenye gari, wallet yangu imeanguka.
Acha zamani
Zamani ya kitu gani sasa? Naona nikwambiaje mimi samahani kwa sababu mimi sikutegemea.
Yaani acha zamani.
Zamani ya nini sasa mimi?
Ya kitu.
Yaani kitu gani?
Kwani hapo kuna simu hiyo sio simu hiyo.
Hii simu.
Acha zamani. Katuletee hiyo hela yetu.
Sasa
Sahani tatu 4,500. Ingekuwa ni buku jero tungekuhurumia.
Ehe.
Piga simu hela itume. 5,000 hii yetu.
Kama ana hela basi simu haiweki hapo.
Si ndio nachokisemea, atuachie simu.
Hapo unaikuta.
Kama sio simu basi.
Jamani, kweli mwanaume mwanaume unakuta sahani tatu wa kujiamini.
Wewe unaweza kula
Sahani tatu ulijiamini.
Maana ulijua hela ipo.
na ndio maana mimi nikasemaje, siwezi kula chakula bila kuwa na hela mfukoni.
Sawa, sijakataa kaka, tumekuelewa. Unajua tumekuelewa kabisa. Tumekuelewa mno. Piga simu kwa ndugu yako yoyote ambaye unaweza kukutumia shilingi 5,000 kwa sasa hivi, atutumie shilingi 5,000 tukaitoe pale, tukate hela yetu 4,500.
Sasa mama unadai shilingi ngapi?
mimi na wewe jumla 5,000.
Hawezi kutoa 5,000, lazima atume shilingi 6,000 itoke 5,000 kamili.
Na mimi na mimi 400 ya ndizi hapa
5. Eh.
Yaani maki atume shilingi 6,000 itoke shilingi 5,000 na ndizi.
6,000. Ungekuwa ni pleti moja tungekusamehe, lakini pleti tatu hatutaweza kukusamehe. Sahani tatu anazipotezaje sahani tatu?
Mamangu, naomba nisamehe mamangu.
Mwanaume unakuwa una
Anawezaje kupoteza sahani tatu?
Kweli kweli naomba nisamehe bwana. Mimi naomba nisamehe bwana. Naomba nisamehe bwana.
Anko, yani hapa msamaha wako, yani acha simu.
msamaha wako hapa, acha simu
Sikia, sasa mimi simu yangu
Kafanye
basi.
mimi naenda kumwangalia mgonjwa kule.
mchakato leta
Sasa mimi simu ningeacha simu inakuwaje mamangu?
kaka.
Acha simu hiyo, biashara ya watu ndugu yangu.
Wewe nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi.
Naomba mnisamehe basi mamangu, mama mnisamehe bwana.
Wewe usipige magoti.
Yaani wewe
Naomba
Usipige magoti.
Unapigia nani magoti?
naomba mama, naomba nisamehe bwana.
Mama hebu ondoka basi.
Magoti ya nini?
Unapigia nani magoti?
Usiondoke, kaa hapo, simama.
Hatuhitaji magoti.
Magoti ya nini?
Mama, naomba nisamehe bwana.
Magoti ampigia nani?
Hatuhitaji magoti, tunachohitaji hapa ni hela.
Eh bwana,
Ah.
Sahani tatu ni hela.
hem njoo, si ndo wanaume, njoo huku ndugu yangu.
Mama.
Ni hela tunataka.
Naomba nisaidie mama.
Sasa mwanaume tena unakaa huko tena, huyu sababu anaona wanawake huyu.
Ni hela. Yaani hapa tunaita watu, tuna kikosi kazi hapa
Naomba nisamehe mama.
Yule pale tunaita.
ndani. Sasa hivi tunakiita. Tuna kikosi kazi hapo ndani. Tunakiita sasa hivi. Njoni huku. Kwanza anatuletea masiala hapa. Njoni. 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 Hutaki kuongea na wanaume wenzako.
Njoo, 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 njoo.
mimi nataka hela.
Njoo.
Hatumjui.
Dada, chini basi, chini mnaongea na dada.
Nimekwambia mimi nataka hela, unaongea na dada, mimi nataka hela.
Mamangu, naomba nisamehe bwana. Chukua simu. Chukua simu hiyo. Chukua simu. Chukua simu, chukua simu. Chukua simu. Chukua simu. Ah, naomba simu yangu, naomba simu yangu, naomba simu yangu.
Subiri ngoja kwanza. Subiri. Subiri kwanza.
Ah, sikia mimi nimempa huyu huku.
Unajua huyu subiri sawa.
Eh.
Wewe unajua huyu ni nani?
Eh?
Subiri ngoja. Wewe unajua huyu ni nani mimi kwangu?
Katika akili yako ya kawaida.
Simu yako unaipata.
Yaani wewe huwezi kumtapeli hata siku moja au ibiwi.
Hauibiwi wala
Tumekustahi, umesikia? Tumekustahi.
Na ndio maana hata
Na mpaka sasa hivi
Umeona vizuri? Na mpaka sasa hivi, lakini tunaamua tunakufanyia kitu cha ajabu, tuna uwezo huo.
Yaani kwamba kuitia muite hapo.
Sio kuitia tu. Kwani wewe anatushinda nini kwa mfano? Au mimi ananishindi kitu mimi? Au ananishinda huyu? Au mwili huo mimi nakushusha muda si mrefu hapa. Na utashangaa. Lakini sisi tumekustahi. Katika kustahi kwetu tunataka usalama wako.
Na simu gani nakuandikisha?
Leteni hata karatasi ya kuandikishwa. Leta karatasi ya kuandikisha. Leta karatasi.
Wewe mjomba hata 5,000 huna.
Leta karatasi ya
Hata 5,000 huna.
Na nani zake ziko huku, imeandikwa Hasani Kazoa. Jamani, imeandikwa nini? Imeandikwa nini?
Hasani Kazoa.
Nilipomuona tu kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa CD zake. Na ndio sababu mimi nikashindwa kupiga bisibisi, nikaona ngoja nimwache. Kwa sababu nilipomuona sinamwangalia anapopiga tonge.
Nakuaje? Nini kwani?
Simuone tika la sahani tatu hapo anatamia.
Huyu jamaa? Ndio. Kaka kwema?
Kama vipi hapo?
Fresh. Vipi tena? Vipi?
Simu yake iko hapo dhamana, kama kuna mtu anamtolea dhamana sahani tatu analipa.
Dhamana nini bwana?
Kala sahani ngapi?
Kala sahani tatu.
Tatu.
Sahani tatu na ndizi mbili, hela hana mfukoni.
Anasema pochi imeanguka.
Kwani ilikuwaje dada? Njoo kwanza, njoo. Sawa, ilikuwaje ni huyu kijana huyu? Tutamlipia.
Si kama hivyo ulivyoambia kala chakula. Alafu anasema si waleti, si kaibiwa kwenye gari. Ndio maana sisi hatukumuelewa. Sisi hatumjui. Hata unaweza kuelewa kitu kama hiki.
Hawezi. Mama hii hapa. Mkatie bwana hela yake 5,000.
Asante mama. Bado kanikasirikia sasa.
Sasa muombe bi mkubwa msamaha kwa sababu umemsumbua kweli bi mama wa watu.
Mama samahani sana.
Wewe unamwambiaje huyu jamaa?
Mimi ninachomwambia kwamba unapoenda kupata mahitaji sehemu yoyote inatakiwa uwe na pesa. Kama huna pesa basi uwai mapema kutoa taarifa.
Ila mama, njugu mawe zako. Ese tamu. Sasa niko naogopa sana kuendelea mbele, unajua niko naendelea sahani 10. Sasa nikafikiri kwa sahani 10 mama zakazimia.
Sahani 10 kama ni sahani 10 hana shida mama, ungemaliza.
Angezimia.
Mpaka ukoko ungekula. Lakini tatizo kwenye kulipa.
Sasa naomba ni simu yangu basi niweke hela simshalipwa.
Mpe simu yake.
Naomba ni simu yangu.
Karibu sana, hata kama ukitaka kuongeza sahani tatu tena hatuna shida.
Mama. Mama, samahani sana bwana, tulikuwa tunashuti. Pole na kazi mamangu, sawa?
Tusamehe, Tumekuchanganya sana.
Tusamehe sana.
Tulikuwepo naye. Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Najua jinsi gani kakusumbua. Mimi ngoja nilipie tu muda wake kidogo bwana. Nakulipia muda wako bwana mama. Sema tumekuchanganya. Amekuchanganya sana mama. Mimi nilikuwa nataka tu nisikie, amekuvuruga sana. Yaani nilikuwa nataka tu nisikie hicho. Niambie tu ukweli. Alipokula sahani ya kwanza akamaliza.
Sahani ya pili nikasema Ginda ndo huyu. Afu kisha hapa ananiletea habari tofauti, hata wewe unaelewa.
Usingeelewa. Sema tumekuweza. Uongo?
Sema kitu kimoja. Yaani Erasto Nyoni pale ni mtu bora sana pale Simba kwa sababu katika timu lazima mkubwa awepo. Timu yoyote lazima mkubwa yoyote awepo. Kwa hiyo akiwepo Erasto Nyoni uwanjani unakuta akiharibiki. Unaona kama kina Tadeo Lwanga akiwa wana injury, ukiwaona kama wawa nungunungu wanakuwa sometimes wanakuwa wana injury, Erasto Nyoni ana cover zile nafasi. Kwa hiyo Erasto Nyoni bado ipo bora, japo mwana mzee lakini ipo bora. Unaweza kufanya kama Onyango. Onyango Safi.
Vipi Erasto? Shwari mwanangu?
Shwari kabisa.
Mama asemaje?
Good.
Unaona?
Sana.
Fresh, unaona mambo yenu hapa au sio? Vipi? Fresh.
Nani bwana?
Wewe Erasto mwanangu upo?
Endelea mwana.
Tumeona mtu kama yule pale Last Nyoni basi ni mtu muhimu sana katika timu ya Simba.
Sasa mbona mnabishana? Ni wewe na mwanao, mwanao anasema basi inabidi astaafu, unasema inabidi aendelee.
Unaweza ukaweka vijana wengi afu vijana kwa yani ubunifu wa mwisho wa akili wa kucheza game wanakuwa hawana. Unajua kama mimi mpira nimecheza. Kwa hiyo mimi mpira naujua vizuri.
Ndio.
Yaani ikiwa kuna damu changa tunakuwa tunafanya fujo kama kina Sako, unaona tunakuwa tuna fujo.
Vipi tena? Inaweza kawa shida hii tena.
Fresh usiogope ute MK mwanangu, maandishi matatu SJ kawaida vitu hivi. Sometimes unaweza kumkuta mtu anakuja na yeye anachukuliwa au unabaki unaangalia tu. Huko Temeke kawaida.
Tuendelee kuongea au tumsikilize?
Tuendelee, huyo asumbui
Huyo asumbui yoyote.
Tuende tukae pale au? Basi tukaeni hapa. Yaani mimi ndo kwa mara ya kwanza naona. Sasa swali ninalojiuliza yani kwamba atainukaje afu mtu kaanguka.
Anavyoinuka umeona? Unamuona? Unamuona?
Jioni vipi?
Hebu mwache, ngoja kwanza mwache.
Erasto. Shari.
Wema lakini.
Ndio mdwanzi. Ndio msanii anaigiza. Shamkumbuka, shamjua.
Nani?
Yule mmoja anaigiza gizaga kana nani hawa? Jamaa mwenye masheli masheli sana.
Kojani?
Ana masheli sheli sana kama vile Yesu fulani hivi.
Mkojani?
Basi nishamjua huyo. Huyu msanii jamaa huyo.
Sasa kama msanii tena inakuwaje?
Pangaje maji kichwani.
Eh? Hivyo eh? Mimi ndo kwanza huyu jamaa sema amejua, anasema kama anamjua jua sana, anakaabuza sijui.
Yes, nani huyo?
Unamjua? Eh? Wamesalimia.
Hapo amesalimiana sana na huyo nikajua anajuana.
Unaweza kainuka kukaa kwa hapo. Sio kaanguka tena ndugu yangu.
Shika mkono mnyanyue.
Sawa nini? Umepotea?
Yaani kuna sehemu utakuwa umeanguka, kuna vitu vingine inaonekana mfuko wa nyuma na upo nje huo. Yaani kuna sehemu kana alianguka, inaonekana kuna vitu amemchukulia.
Njoo ukae kwa hapa. Kaa kwa hapa.
Hapo kwanza.
Tuliza akili kwanza. Maana hapa shule yetu ishaharibika.
Erasto. Yes. Brother Erasto.
Mpaka leo.
Brother Erasto.
Yeye alipocheza.
Erasto.
Kwa mwili umekataa.
Erasto.
Kwa hiyo yeye aendelee na mambo mengine ili mradi maisha yafanye nini? Yaweze kwenda. Umenielewa? Ndio hivyo basi.
Simu yangu mimi sijaiona hapa. Simu yangu.
Simu gani tena ndugu yangu?
Simu gani?
Hapa mimi simu imedondoka.
Ndio watu wenyewe simu gani sasa?
Nilikuwa na smart mfukoni.
Basi hatujaiona. Wewe umedondoka hapo, umeamka, watu wamekusubiri, umeamka.
Hamna mtu aliyekugusa kabisa.
Hamna mtu aliyekugusa. Kama hii ya kwako.
Em kwanza.
Muonyeshe tu.
Naangalia simu yangu.
Kuondoka, kamera si zipo hapa, hawezi kuondoka.
Brother samahani bwana, em kwanza.
Kamera zipo, hawezi kuondoka, wewe muonyeshe.
Usinisachi. Samahani.
Sasa mimi nimeanguka hapo na basi sasa.
Usinisachi.
Hebu njoo.
Yaani bwana, simu yangu bwana.
Njoo bro. Njoo.
Bakora, utapigwa bakora.
Sasa mimi nimeanguka hapa, simu yangu simu
Yeye ashakuonyesha simu, si amekuonyesha, sio simu yako.
Mimi simu yangu sioni. Simu yangu mimi sioni. Bwana simu yangu bwana, mimi simu yangu nimeangusha hapa, mimi simu yangu hapa.
Kwenye mko nje yote.
Wewe umekuja mifuko
Hivyo hivyo umeanguka, umeinuka mwenyewe, hakuna mtu ambaye
Ndio hapo.
Hakuna mtu wa kuiba simu.
Sasa bwana, hebu subiri bwana. Bwana.
Huko hujafika.
Wewe umeanguka hapa, hebu babu muelezee.
Baba simu yangu, simu yangu bwana. Naomba simu yangu.
Hao na matatizo.
Mkueni basi wale basi simu yangu.
Hebu tafuta mtu
Hawana matatizo.
Nabeba simu yangu basi.
Tafuta mtu mwingine wa kuongea naye.
Yaani umeanguka hapa kuna mtu ambaye akusachi.
Yaani ustaarabu ni kitu cha ustaarabu unapokosekana.
Umeona wote hao wote
Umesikia? Au labda ni usanii kwamba anaenda pale najifanya naanguka, alafu tena baadaye nijifanye nimepoteza hela, nimepoteza simu. Unaelewa? Kwa sababu kama nikaanguka kwa ulevi au nini haiwezi akawa yuko timamu namna hii.
Sio ulevi
Wanasoma vizuri. Kwa sababu from nowhere unatoka unaanguka watu wastaarabu, alafu baadaye unasema nimepoteza simu, nimepoteza
Yaani hapa hajaguswa.
Wewe si ulimpa nani?
Mimi nimekuja hapa.
Unajua hata ulikuja kufanya nini kwanza? Ulikuja kufanya nini unajua hivi? Yaani wewe ulikuja kufanya nini?
Kuna dewe la maji.
Simu aina gani umepoteza?
Ah, ni watu bwana wengine.
Ah, usanii wake hapa kadunda. Kuna jumba la sanaa zaidi yake hapa. Wewe kama sema wewe usimamizi wa simu hapa. Usimamizi wa simu hapa.
Nimeiba simu yangu hapa.
Defender hapo cha ng'ombe njoo.
Sasa mimi nimeanguka hapa kuna nini?
Na bado sasa uko angukia hapa. Ulitokea hapa kwa angukia hapa. Blaza sikiza. Wewe fanya kitu kimoja, jenga ustaarabu wa kwenda. Sababu hili swala litakufikia sehemu itakukosa
Kwanza alipokuja alipachangamkia mimi.
Yule
No next. Wewe ulipokuja hapa simu nilimkabidhi nani na wallet?
Silipi hela maji, mimi nipeje hela maji.
Swali kazi jibu kwanza. Ulipokuja hapa simu na wallet ulimkabidhi nani? Labda kama mtu bwana nishikie simu yangu na wallet.
Mimi nimeanguka hapa mifuko yangu mimi nimekuta hamna kitu mfukoni. Sasa nani lazima
Umeanguka hamna kitu. Ulipotoka huko kuibiwa.
Nimeibiwa wapi na wakati nimekuja
Basi fanya kitu kimoja. Swali jepesi sana. Siku zote swala licha kumwogopa Mungu. Mungu asimuogope kwa sababu hamjui. Kitu kimoja ambacho kipo. Chang'ombe pale kachukua defender njoo hapa. Bwana mimi nimeibiwa hapa, nimeanguka wakaniibia. Alafu sisi tutakwenda kulipia kule Chang'ombe. Hilo swala dogo sana brother.
Sasa kwani ukanilipia kule kwetu singeingia hapa simu yangu.
Nani unamkabidhi simu yako sasa hapa?
Sasa simu nani kachukua?
Unamkabidhi nani simu yako? Mwanangu, kama ukupata pesa kwenye Bongo Movie.
Wewe mdoyo.
Shwari.
Umesikia? Kama ukupata pesa kwenye Bongo Movie,
Au toka upate tena.
Relax. Kama ukupata pesa kwenye Bongo Movie, huko mtaani huwezi kutoka.
Seli babu upate.
Mimi simu yangu mimi naitaka. Sasa ni polisi ndio wapi? Nataka simu yangu. Nataka simu yangu.
Takuja kukupiga afu kumbe mtu mwenyewe unaumwa.
Kwa nini mnamuaje sasa nani? Kwa hiyo unasemaje na wewe?
Ah, kausha.
Haina haja umesikia.
Haina haja ya mama. Mwache ndugu yangu. Huyu ashamaliza.
Brother, kitu kimoja tulichomwambia, kama kupata pesa kwenye Bongo Movie, humo mtaani kupata pesa. Sababu watu wote walio hapa hawezi kuiba simu moja, watagawana shilingi ngapi ngapi?
Hapo si msanii.
Ndugu yangu, hapa sehemu ya amani. Kwa wewe utakuwa mtu wa kwanza wakati wafanyakazi wa hapa wapo. Umeona?
Niwapata.
Yaani libakia sehemu ndogo tu tumharibu mwanangu. Yako mwana sikilizia tu.
Kwamba yes.
Kidogo tule huyu.
Maana
Leta sinema midai mwanangu dakika zenyewe ziko tunawaza watoto kesho shule nini. Ah, wewe mwanangu yuko wapi? Duanzi sana mwanangu.
Eh, njoo blaza, blaza wasemaje blaza?
Zinguaji sana mwanangu.
Weke maandishi matatu.
Mwanangu nilikuwa shasema, nilikuwa umeona ile uliposhika hizi. Hizi hapa. Hizi ulizoshika hizi. Nilikuwa nimeshasema unamtia mtu jiwe.
Niweke tu vijiwe.
Inatosha. Mwanangu. Ririzi wa Ririzi. Yo, my name is Motown Sanya all the way from Wasafi TV. Nembo ya mtaa.
Niko hapa na kusema kwamba nakushukuru kwa time yako, kwa kujoin na mimi na kumaliza na mimi. Tunakutana tena next time kwenye Hivi Ni Kweli, pindi lako la kijanja au vipi bwana? Pindi la vijana, pindi la watoto, pindi la watu wazima. Nafikiri mmeenjoy na niseme hivi, tukutane tena next time. Endelea kutumia Wasafi Beti, mkwanja kila beti. Pesa unazo, wekeza kwa kutumia Wasafi Beti, uweze kubashiri michezo na uvune mapene kwa kutumia Wasafi Beti, mkwanja kila beti, au vipi bwana? Mimi natumia Wasafi Beti kwa sababu naamini katika kupata pesa nyingi kutumia Wasafi Beti. Nembo wa mtaa navalishwa na Jobag Classic Wear, nguo kali Kinyamwezi, lakini pia viatu vikali OG kabisa unavipata kutoka kwa Abdi Shoes mjini Kariakoo. Tukutane tena next time. Anaitwa Jako, anaitwa Chuma, anaitwa Baba Naya, anaitwa Chobi Dar es Salaam. Wote hao nipo nao kwenye Hivi Ni Kweli, na nimemwongeza na mmoja anaitwa Awabi Duja. Next time.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.